Ambayo ina wazoefu. Kina Msafiri Mgoi ni wazoefu ambao huwa kunakuwa na vigezo vinaangaliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi huwa vinaangaliwa, watu wanaangalia output, lakini katika kuhamasisha huwa wanaangalia impact. Kwa hiyo kuwepo kwa hao, mimi naamini kwamba kuna vigezo vingi vimeangaliwa na ndio sababu ikapelekea, sijui masuala tu ya kuhamasisha, lakini kuna masuala paka ya, yani kuna vitu vingi kama vile mchezaji ambavyo anaweza ukamwona mchezaji mbona na nini, lakini ukienda katika vile vigezo pengine kuna siku ashawahi kupewa kadi ya njano wakati huyu mwingine hajawahi kupewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinakuwa vinaangaliwa mpaka by the time wanapelekwa wale watatu, mara nyingi huwa inakuwa tofauti ni ndogo sana mpaka wanapishwa wale watatu. Keeping ni kama vile upande wa mchezaji bora. Eneo la goalkeeping ndio huwa kunakuwa na mijadala mingi sana. Watu huwa wanasema huyu goalkeeper inawezekana mbona kabebwa na defense, defense yake ndio inambeba, hana one against one saves nyingi, lakini kinachoangaliwa pamoja, ukiachilia mbali hizo one against one ambazo amesave, sometimes pia goalkeeper ndio anaweza kawa labda na ukuta imara, kwa hiyo yeye asikutwe katika matukio mbalimbali, lakini pia huwa kinachoangaliwa hiyo clean sheet ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa hata kama hajapata ile one against one saving nyingi, lakini pia hata na mchango wake na idadi ya mechi alizocheza, ile consistency ya performance, lakini pia hata na aspect ya uongozi kwenye eneo la goalkeeping, kwa sababu goalkeeper unajua ndio huwa, ukiachilia mbali kapteni, goalkeeper ndio huwa kiongozi uwanjani ambaye huwa anawaongoza wote. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaangaliwa. Kwa hiyo ukiangalia, to me, my opinion, of course ndio tunakwenda kwenye tukio, lakini bado timu ambayo goalkeeper aliyedaka kwenye timu ambayo ikafanikiwa kupata kikombe huwa anakuwa na nafasi kubwa sana ya kutoa tuzo, kwa sababu yeye ana impact, ana mchango mkubwa ambao umewezesha timu, na ndio sababu hata pale unaweza ukawa na goalkeeper ambaye ana timu labda imetoa ubingwa au haijatoa ubingwa, lakini kuna goalkeeper ambaye ana timu ameiokoa kukwepa kuteremka daraja. Mara nyingi huwa yanaangaliwa mafanikio ya kupata na sio kutokufanikiwa kuteremka daraja.